Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo wakati huu, na wingi matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi na tumepatana tena wakati huu ukiwa uko buheri wa afya. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na kuna neno ambalo Mungu ameliweka rohoni mwangu na nahisi kwamba tuweze kushiriki kwa pamoja, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba litakuwa la baraka kwako. Na huenda labda uko pale unajiuliza hadi lini? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo umeyapitia, masuala kadha wa kadha, hali ambazo umepitia mpaka unajiuliza until when? Mungu, yani ni kama unaona Mungu amechelewa kutenda mambo fulani, unajiuliza maswali mengi tu. Kwa hivyo karibu ili ukapate kuwa mgeni wangu hii leo, tupate kuenenda kwa pamoja. Ni katika sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na kabla tuendelee zaidi nikukumbusha tu kwamba unaweza uka subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo make sure umeclick hiyo neno subscribe. Ukisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapa kando, na baada ya pale copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, nijuze unatizama ukiwa wapi, semezana tu nami pale popote pale ulipo, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo unaweza click neno subscribe ambayo liko pale, click tu kwa neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya kusign in na Gmail account yako, then click notification bell. Ukifanya hayo matatu inamaanisha kwamba wakati tunapo upload chochote au tukienda live utakuwa notified pale, na kisha baada ya pale weka comment yako hapa chini, nijuze unatizama ukiwa wapi, na baada ya pale unasema tena, sema amen kama andiko hili basi ya maneno hili la kuguza asubuhi ya leo, sema tu pale amen, na unijuze unatizama ukiwa wapi, na baada ya pale copy the link hapa juu and share, alafu itakuwa click kwa thumbs up. Kuna alama ya dole hivi, thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo fungua pamoja nami, acha tupate kuendelea kwenye himizo letu hii leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura yake ikiwa ni ya 11, tuanzie mstari wake wa kwanza pale hadi mstari wake wa 6. John chapter 11 from verse 1 to verse 6, then tavuka mpaka tuende mpaka mstari wake wa 17. Biblia inasema kwamba mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa. Kijiji cha Bethania kilikuwa mahali walipokaa Maria na Martha dada yake. Maria ndiye yule aliyempa Bwana marashi na kumpangusa kwa nywele zake. Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu: Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Umeugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Mstari wa 5. Yesu aliwapenda Martha dada yake na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa. Wasikia? Yesu aliwapenda, licha kwamba aliwapenda, lakini alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahala hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Naam, niruhusu tufike pale kwanza. Ndiyo anawapenda. Unajua, nikisikia hata nikiwa hapa kazini, na kwa sababu napenda labda familia yangu sana, nisikie kitu imefanyika kwa mtoto wangu, God forbid hakitafanyika, lakini basi ni mfano tu natumia, kitu kimefanyika labda kwa mke wangu, God forbid hakitafanyika, ama kitu kimefanyika kwa mzazi wangu, God forbid hakitafanyika, na yote yule, utapata kwamba kwa sababu nimesikia habari hiyo itaniuma na sitataka kaa muda zaidi, itabidi nitoke haraka, nikimbie, niende nione wako hali gani, hata kama mi si daktari kwamba nitawaponya, lakini nahisi kwamba nikiwa tu pale na kwa sababu labda mke wangu ni mgonjwa, nikiwa pale labda hata itamsaidia. Na nasema kwamba God forbid ni mfano tu, haitatendeka, lakini basi unapata kwamba nahisi kwamba nikiwa pale itamsaidia ili kupokea nafuu haraka. Kwa hivyo kwa mawazo yangu hivyo ndio nitasikia, kwa hivyo nitatoka immediately. Lakini ninapoangalia huyu sasa ni mwana wa Mungu Yesu ambaye ni mweza wa yote, ambaye basi yu pale anaambiwa kuhusu yule ambaye ni Lazaro ambaye ni ajihisi vema, na Biblia inanakili pale vizuri intentionally, nasema kwamba akakaa pale siku mbili zaidi. Naam, napoangalia pale ni mtu anaweza fikiria mbona Yesu akaamua kaa siku mbili zaidi? Kwani hakutaka Lazaro apone? Kwani ana nia gani? Lakini naye pale mbeleni amesema kwamba ugonjwa huu si wa kumfisha, ni ugonjwa ambao umetokea ili utukufu kapate, mwana wa Mungu apate kutukuzwa. Naam, unaposoma katika mstari wa 17, Biblia inasema kwamba tuvuke mpaka verse 17, unaweza soma kuendelea mpaka verse 27 pale, lakini niruhusu tu nisome verse 17.
Tupata kuendeleza zaidi hapo kesho kwenye kifungu hiki. Lakini verse 17 Biblia inasema kwamba Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Yaani unajua Biblia unaweza dhani na kanganya hapa. Imesema kwamba alikaa siku 2 zaidi. Lakini akifika kule yule ambaye alikuwa mgonjwa ashaaga dunia na ameshaa kwenye kaburi siku 4. Amekaa 4 days. Kwani maandiko yanasema ni ilikuwa siku 2 zaidi na hata siku 2 ndio akatoka. Mbona siku 4? Napoangalia pale nikujuze kwamba siku moja kwa Mungu si kama siku moja kwetu. Kwetu ni tofauti. Unaposoma maandiko unapata kwamba one year, siku moja kwetu ni kama miaka 1000 kwa Mungu. Kwa hivyo basi vile anavyoona si vile ambavyo tutaona. Kwa hivyo kuna utofauti mkuu, lakini wacha nisiende pale. Labda siku nyingine nitaingia kindani katika swala hilo. Lakini kwa sasa basi nikaangalia naona kwamba katika mstari wa 17 Biblia inasema kwamba Yesu alifika huko. Licha kwamba alifika, yule mtu alikuwa mgonjwa ashamaliza kugonjeka, akaaga dunia. Wamefanya maombolezo, amaliza kuomboleza mpaka amezikwa, na ndio huyu Yesu anafika. Na mwangalie yule dada ambaye alikuwa akapeleka mahamu na kadhalika. Unajua Biblia inapoelezea pale katika mstari wake wa pili, Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpanguza kwa nywele zake. Mstari wa pili. Huyo Maria, hiyo marashi ambaye alimpaka Yesu na kumpanguza kwa nywele zake, ukisoma maandiko vizuri Biblia inasema kwamba ilielezewa pale mbele kwamba hiyo marashi ilikuwa imemgharimu, ni kama salary ya huyo Maria ya muda wa mwaka mmoja. You can imagine saving your salary without using any single cent on your salary for a whole year, alafu uchukue mpake mtu mara moja na ishe mara moja tu hivyo, na ni salary yako ya mwaka mzima. Kwa hivyo ilikuwa ni uchungu kwake sana. Akasema, yani nimespend kwake. Nakumbuka biashara ambayo alikuwa anafanya ni biashara ya kuuza mwili wake, ni biashara ambayo huwezi jivunia, ni biashara ya ukahaba. Kwa hivyo mtu amefanya biashara hiyo ya ukahaba, hujui amerisk maisha yake, alafu akapata salary yake mwaka mzima, akachukua hiyo salary kwa in form of ya marashi akampaka Yesu. Alafu baada ya kumpaka Yesu, Yesu amesikia. Naanza kufikiria hivi. Katika maisha haya, naam, katika maisha haya ukitafakari pamoja nami, mtu akifika mahali amespend a lot of money kwa ajili yako, alafu pate ako na tatizo, it is a normal thing kwamba nitafika mahali nitajihusisha sana na kitu yake, kwa sababu najua huyu mtu alispend a lot. Hata wachungaji ambao wananisikiza utakubaliana nami kwamba kuna mshirika ambaye huyo mshirika ndio hufika mahali ana support huduma sana, especially kwa zile first first days kanisa halija grow sana. Alafu napata kwamba kuna huyu mshirika ambaye yeye ndio hulipa hall ya kanisa, yeye ndiye anafanya anahakikisha kwamba ibada zimeendelea vizuri, amepatiana stima kwa church, ameshughulika, amenunua vyombo za church, amefanya vitu vingi kwa ajili ya huduma. Alafu huyo mshirika amepatwa na tatizo, nakwambia hata nikiwa mchungaji unapata kwamba nikiwa mchungaji wake, nikiwa hata niko mbali aje na nisikia kuna tatizo, nitahakikisha nimefika pale, kwa sababu huyu ni mtu wa maana sana kwa huduma. It is very normal, it is very natural. Si kwamba wanampendelea, lakini it happens without even knowing. It just happens. Unapata amejihusisha sana. Hata nawe utapata kwamba yule rafiki ambaye hukusaidia sana, utapata kwamba you are so close to that friend than any other friend ambaye mnajuana tu na akusaidie. Kwa hivyo napoangalia pale huyu Mary akasikia kuudhika. Kisa na maana anasema huyu Yesu nilimfanyia hivi. Kwa hivyo akakuwa disappointed ndani mwake. Yaani nilimfanyia hivi na mbona hawezi kuja hata amsaidie ndugu yangu? Na najua alikuwa na uwezo wa kumponya, mbona hakuja? Ameudhika. Na katika kule kuudhika kwake, naangalia pale naona wakati mstari wa 17 Biblia inasema kwamba Yesu alipofika pale alikuwa shaaga, amemaliza kaburini siku 4. Anaanza kujiuliza, mbona hukuja mapema? Yaani mbona tu ungechelewa? Na ulikuwa pahali ulikuwa ni hapa karibu. Ukisoma Biblia inakwambia kwamba ni pahali si mbali, ni hapa karibu tu, alafu umechelewa. Why? Anajiuliza maswali, mbona ungesaidia ndugu yangu asiage dunia? Lakini napoangalia katika kifungu hiki ni kwamba uzuri ilikuwa ni kwamba hata kama Yesu alikawia, finally alifika. Ukisoma pale mbele unapata kila alitenda, alifufua na kadhalika. Naam, tutakuwa nazidi kuendeleza hapo kesho katika kifungu hicho. Lakini kila ambacho kinaridhisha pale na kunigusa moyo wangu pale ni kwamba finally alifika. Na ndiposa nataka kuambia mtu asubuhi ya leo na siku hii ya leo kwamba haijalishi imechukua muda gani, haijalishi imechukua muda kiasi gani, it does not matter how long it has taken, but Jesus will surely come in your situation. Naongea na mtu ambaye anasema, Victor, mimi nimekaa, nilimaliza college ama university kitambo sana, nimeokoka, nimemtumikia Mungu, sijapata kazi. Nakwambia God at times ataonekana kuwa amechelewa, ataonekana kuwa amekaa muda mrefu sana, lakini kila ambacho najua, he will surely come.
And of course anapokuja anakuja na goodies, anakuja na mazuri. Maana mkisoma maandiko pia Biblia inasema kwamba pale ambapo tuligusia jana asubuhi ni kwamba ukiangalia kwenye mtandao wa Facebook pale jana asubuhi ni kwamba tulikuwa naongea kuhusiana na Mungu ambaye anatuwazia mema. Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba Mungu anatuwazia mema. Lakini sasa kile ambacho nataka kugusia pale, kujuza pale kwamba haijalishi imechukua muda gani. Naongea na mama ambaye umekaa kwa ndoa miaka nyingi, hujapata mtoto, watu wamekwambia ndio hii menopause imefika. Nikujuze kwamba Mungu anaweza onekana ni kana kwamba amechelewa, hachelewi. Maana labda twaona amechelewa kwa sababu tunahesabu siku kulingana na sisi, tunahesabu miaka kulingana na sisi, lakini kuhesabu kwake si kama kwetu. Mwaka mmoja, siku moja kwetu si kama siku moja kwake. Mungu ana utofauti vile anavyoangalia. Na ukiangalia tu upate kuelewa vizuri tofauti wake ni kwamba Biblia inasema vizuri pale kwamba alikaa siku mbili zaidi kabla aende. Like ukienda katika mstari wa 17 inasema kwamba alipofika kule yule ambaye alikuwa amezikwa anaitwaje? Lazaro alikuwa amekaa kaburini siku 4. You can imagine. Yeye alikuwa mgonjwa wakati walipomwita, na si atuambii kwamba alikufa immediately wakati aliitwa. Lakini alikaa akakufa, wakapanga mazishi, wakazika kulingana na taratibu za siku hizo, na baada ya kumzika akawa amekaa kaburini siku 4. Kumaanisha kwamba kuhesabu kwa Mungu, vile Mungu anavyoona sivyo tunavyoona. Huenda unaona kwamba imechukua muda mrefu, huenda unaona kwamba umechelewa, huenda unaona kwamba umekawia sana kupata mtoto, umekawia sana kupata baraka zako, umekawia sana kupata promotion, umekawia sana kupata kazi, umekawia sana kupata fedha zako, umekawia sana kujenga. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Maana hata kama ataonekana kukawia kwa mawazo yetu, hata kama ataonekana kwamba amechelewa, hata kama ameonekana kwamba ametusahau, kile ambacho najua ni kwamba He will surely come. Lazima atakuja, lazima atatendea. Ni Mungu ambaye akisema ndio ni ndio, akisema la ni la. Ni Mungu ambaye akiahidi anatenda, si kama wanasiasa ambao wanajua kuahidi leo, kesho wanakuruka, wanasema I was misunderstood. It is the creation of the media. Wanasema wanasiasa, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Nazungumza nawe asubuhi ya leo, nazungumza nawe ambaye unatizama wakati huu kwamba licha ya yote, God will surely come. God will surely see you through. Don't give up. Usikate tamaa. God has a good plan for you. He will surely come. He will surely see you through. Labda ni kesi kotini. Usijali imechukua muda mrefu. God will surely see you through. Kama basi yu pamoja nawe na amekuahidi na umeokoka. Kuna mambo mengine ambayo tunapitia kwa sababu ya dhambi ambazo tumetenda. Naam, kuna hayo ambayo tunaweza kupitia. Unakumbuka Daudi, kuna wakati ambapo basi alipitia yale alipitia kwa sababu ya dhambi ambazo alitenda. Naam, achana na hayo. Na hata mtu akakaaga dunia akaomba akakosa kula chakula. Siongee kuhusu hayo. Naongea kuhusu kile ambacho Mungu amekuahidi. Na unaona kana kwamba kimekaa muda mrefu. Kile ambacho basi ukisoma maandiko naona hii ni ahadi nayo na imekaa sana. God will surely come. We serve a God ambaye usiku kwake ni kama mchana. Yaani anaona kwa siri na anajibu kwa wazi. May that be your portion, kwamba akakujibu kwa wazi. God is going to silence your enemies in the name of Jesus Christ. Wakati ambapo anakujibu kwa wazi, usikate tamaa, usione kana kwamba Mungu amekusahau, maana Mungu ana mpango mzuri nawe. Give up not, for he will surely come, and when he comes, vindu vichenjanga, atabadilisha hali. Usikate tamaa, usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. He has a good plan for you. Anasema kwamba najua mawazo nayowazia ni mawazo mazuri ya kuwajenga nyinyi, kuwapa tumaini. Kwa hivyo usikate tamaa. Mungu anakuwazia mema. Mungu ana mpango mzuri nawe. Give up not, usikate tamaa. For he will surely come. Usikate tamaa. Shalom and God bless you. Tupate kuendeleza hapo zaidi hapo kesho. Kwa hivyo usikose kwenye YouTube channel hii. Make sure umesubscribe ndio usiachwe nyuma. Kivyovyote vile wakati ambapo tuna upload ama tuna premiere any video utakuwa notified. Kwa hivyo basi kile utafanya, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapa kando, na baada ya pale copy the link and share, weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Sema amen kama ni wewe nagusia, andika tu pale neno amen na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, alafu weka tu neno amen, comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na vile vile kumbuka pia click thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Click tu hiyo thumbs up, itakuwa vyema zaidi. Copy the link and share. Weka comment yako pale, alafu click neno subscribe, alafu itakuwa vyema zaidi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na katika yote nikwambie hivi kwamba give up not, usikate tamaa, because God will surely come. Maana maandiko pia yanasema kwamba is there anything too hard for him? Nothing. There is none. Kwa hivyo basi kama hakuna chochote ambacho kinamshinda, Na anasema kwamba I will surely, na tunajua kwamba he will surely come in our situation, then he will come with a solution because nothing is impossible with God. God bless you. Shalom, shalom, shalom. SUBSCRIBE kabla uondoke. God bless you. God will surely come and he will surely see you through. Amen. Shalom and God bless you.